Mwatutelekeza bila msaada, hatuna matunzo. Kwa nini? Ee Mungu, ee Mungu, twakuita watoto utusaidie. Ee Mungu, ee Mungu, twakuita wanao.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Tunakuomba uwasaidie wazazi na walezi wetu. Saidia jamii wapate kutambua thamani yetu watoto, waweze kutimiza wajibu wao kama wazazi na walezi, waweze kututunza vema kwa wema na uadilifu. Amina.
Maisha haya kwetu si watoto, kwa nini twateseka sana, twaumia sana, tunaangamia kwa nini? Wazazi wetu, ndugu na jamaa, kwa nini mwatutelekeza bila msaada, hatuna matunzo kwa nini? Ee Mungu, ee Mungu, twakuita watoto utusaidie. Ee Mungu, ee Mungu, twakuita wanao.
Tazama wazazi wengine wanaamua kukatisha uhai wa watoto kwa kuwatoa tumboni mwao bila huruma. Watoto wanatupwa mitaroni na majalalani. Tunaumia sana. Kwa nini anatokea kwetu sisi watoto? Tazama wengine wanafanyiwa vitendo viovu tena vya kikatili. Watoto wengine wanabakwa. Watoto wanahusishwa katika ajira angali bado wadogo. Kwa nini mnatutesa? Mungu, tunaomba uwasaidie wazazi wabadilike.
Maisha haya kwetu si watoto, kwa nini twateseka sana, twaumia sana, tunaangamia kwa nini? Wazazi wetu, ndugu na jamaa, kwa nini mwatutelekeza bila msaada, hatuna matunzo kwa nini? Ee Mungu, ee Mungu, twakuita watoto utusaidie. Ee Mungu, ee Mungu, twakuita wanao.
Wakati mwingine watoto tunaishi katika maisha magumu sana, hatupati mahitaji yetu kama watoto, tunateseka, chakula, mavazi na hata malazi kwa kubahatisha. Wazazi mmekuwa kama msumari kwetu, mmepotelea katika ulevi na anasa zingine za dunia. Mkirudi nyumbani mmelewa, amani hakuna. Familia iliyo kanisa dogo la Kikristu mmegeuka kuwa uwanja wa vita. Kwa nini?
Kwa nini haya kwetu watoto hatupate hata muda wa kusali? Mungu tunakuomba wasaidie wazazi na walezi wajitambue, ili sisi watoto ambao ni mali ya kanisa tuweze kutoka katika maisha magumu. Mungu tusaidie.